Kwetu mahakama ni zoezi ambalo ni muhimu sana kwa sababu linatupa mahesabu mapya ya watu na maeneo mbalimbali ambao wanahitaji huduma, kwa sababu lengo la census ni kusogeza huduma. Kwetu sisi tutasubiri sana hayo matokeo ya census ili yatusaidie katika mkoa huu wa Tanga. Kwa mfano, tunapotaka kujenga mahakama, ni sehemu gani ambayo pengine idadi ya watu imeongezeka, sehemu gani ambayo inazalisha mashauri mengi sana. Jana tulipokuwa katika wilaya ya Kilindi, tuliambiwa changamoto ya jiografia ya wilaya ya Kilindi kwamba hamna sehemu ambayo unaweza kusema ni katikati. Ukijenga mahakama ya wilaya sehemu yoyote ile, bado utakuwa mbali na sehemu zingine. Kwa hiyo huo ni mtihani ambao tumeuona. Vile vile tumeuona katika wilaya ya Handeni. Wilaya ya Handeni iko karibia kabisa na barabara, karibia njia ya kwenda Dar es Salaam, na ukilinganisha na makao makuu ya wilaya bado ni mbali sana. Kwa hiyo census ya watu nadhani itatusaidia sana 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 katika kupanga upya mpango wetu wa miundombinu ya ujenzi. Hata zoezi hili ambalo linaendelea la anwani ya makazi ni muhimu sana kwetu, kwa sababu tunapenda kujua anayefungua shauri anaishi wapi, tukitaka kuwasilisha pengine wito tupeleke wapi. Wananchi wanataka huduma, hukumu za mahakama ziwasilishwe mlangoni kupitia posta. Huo mlango ni mlango namba ngapi, uko mtaa upi? Kwa hiyo zoezi ambalo mnaendelea upande wa serikali ni zoezi ambalo kwetu ni muhimu sana, na ndio maana niliwaomba viongozi wa mahakama wahakikishe kwamba mahakama zetu, majengo yetu ya mahakama vile vile yanapata anwani. Hatuwezi kuwadai wanaofungua mashauri waonyeshe anwani wakati sisi wenyewe hatuna anwani za makazi. Kipaumbele kingine ambacho huwa kinatuongoza ni maeneo mapya ya utawala. Kwa bahati mbaya, serikali inapoanzisha mikoa na wilaya, mahakama imekuwa ikisauliwa. Wakati mwingine mikoa ikianzishwa, wilaya ikianzishwa, rasilimali inatengwa kujenga vituo vya polisi, lakini mara nyingi huduma za utoaji haki huwa zinasaulika na tunajikuta baadaye ndio tunajaribu kukimbizana. Ukiangalia wilaya 20 ambazo tunajenga mahakama za wilaya, ni wilaya ambazo zilianzishwa bila rasilimali fedha kutengwa kwa ajili ya kujenga mahakama mpya, na ndio maana tunachelewa kujenga. Hata zoezi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali, kwa mfano zoezi la kuhamisha watu kutoka Ngorongoro kuja wilaya ya Handeni, hiyo ni changamoto ambayo itazaa mahitaji ya mahakama. Sasa inabidi safari hii tunaiomba serikali mapema kabisa, mazoezi makubwa kama haya yanapofanyika, mahakama vile vile zijengwe, mahakama za mwanzo za kutosha zenye hadhi ya kuwezesha hata mahakimu wa mahakama za wilaya waweze kutembelea maeneo haya. Unajua, watu wanapokutana kwa mara ya kwanza kunakuwa na migongano na misuguano ambayo huzalisha mashauri mahakamani. Shughuli za kiuchumi tunaziangalia sana na tunatumaini kwamba zoezi la census litatuambia wapi shughuli za uchumi zimeongezeka. Mazingira ya kijiografia vile vile tunaangalia, kuna maeneo makubwa, kuna maeneo yenye usafiri ambao ni mgumu sana. Kwa hiyo hivyo vyote ni vipaumbele ambavyo tunavitumia. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umezungumzia uhistoria wa wilaya ya Lushoto na mahakama ya mwanzo kabisa na umuhimu wa chuo chetu cha Lushoto. Sasa katika karne hii ya viwanda na teknolojia, karne ya mapinduzi ya nne ya viwanda, tunataka chuo chetu cha Lushoto kianze sasa kuhama kutoka kutoa mafunzo ambayo haya yamezoleka. Unajua saa hizi Na najua katika serikali mnazungumzia lugha ya serikali ya kidijitali. Hivyo hivyo mahakama lazima iwe ni mahakama ya kidijitali. Sasa tunataka chuo chetu cha Lushoto kianze kuhama na kiwe vile vile kinatoa vyeti na stashahada ambazo zitawezesha wahitimu kuweza kukabili dunia ya kidijitali. Tunahama kutoka kwenye matumizi ya karatasi, na kwenye eneo hili tumeongea sana na mkuu wa chuo kwamba barabara yetu sasa ya maboresho ni kupitia broadband TEHAMA. Kwa hiyo tunataka kuunganishwa na mkongo wa mawasiliano na shughuli za mafunzo zitafanyika kupitia mkongo huo. Sasa tunataka chuo chetu kitusaidie mahakama kwanza kutoa maamuzi au kusikiliza mashauri kwa njia ya mtandao. Inabidi watumishi wa mahakama wapate mafunzo mapya. Tunataka vile vile tuweze watumishi hata wa serikali